Hivi ungekuwa wewe, ungeweza kukubali babako anatembea na mkeo? Lakini nalinda heshima ya familia. Mimi siwezi kumwambia mtu yote kama babangu anatembea na mke wangu. Navumilia na nyamaza. Nikisema nitamwaibisha, yani nitakuwa sasa najidhalilisha. Hata wewe rafiki yangu siwezi kuambia chochote. Siwezi, ni bora tu tubaki marafiki, masuala ya familia yangu ya chanayo. Chanayo. Tuendelee na maisha mengine. Sasa familia yangu umeachana nayo. Inaumiza, unajua vitu vinaumiza. Unajua kabisa babako anatembea na mkeo. Tuachane nao, siwezi kumwambia mtu. Siwezi kumwambia mtu yote.
Mke wangu.
Naomba uniache. Mara ngapi wewe nimekuvumilia? Mwanaume huvumiliki. Huku ndani nakuvumilia kila siku, ulete hela ya chakula unajifanya kwamba una hela kila siku. Kumbe unaonga malaya zako, si ndio? Kuanzia leo usinijue na naenda kwetu. Usije ukanitafuta nione kama kituo cha polisi.
Mke wangu, nakuachaje? Mbona sijui kosa lolote? Kosa langu ni nini? Mbona sielewi chochote mke wangu? Hebu niambie, nimekosea nini? He? Ingali tunaweza tukakaa na tukazungumza tu mke wangu. Please. Naomba usiondoke mke wangu.
Unajitia unaniangalia kwa huruma? Muda huo uko na yule mwanamke ulinisahau au vipi? Naomba uniache. Naomba uniache.
Nikaona we ni bora, nikawatupa marafiki zangu, nikiamini we ni rafiki bora.
Mungu huyu, Mungu fundi bwana. Mungu anajua kabisa muda gani akuondoshee balaa. Geto hilo sasa hivi liko wazi.
Ni hapa tu, ni hapa tu, baadaye ni hapa tu. Kama Mungu tu, Rose Muhando anaimba, Mungu alinena nawe Musa, hicho kiatu kimesepa. Nenda na mabalaa yako. Mungu aniangalia hajasahau kitu kwanza. Kama hajasahau nampigia simu hapa hapa kwa ni blacklist. Nasikia nimesahau kitu, umesahau nini kwenu hapa? Kasahau kwenu. Sura kaa jinyanyoro.
Kwa hiyo ina maana babake ndio kisababishi wa yote haya. Siwezi amini. Lakini kuna msemo mmoja wanasema mtu mlevi na mtu anayeota haongopi. Sasa huyu kalewa, inakuwaje aongee uongo? Lazima nilifanyie uchunguzi. Au ndio maana wanapiga na mabusu barabarani. Nikasema ni uzungu, kumbe ni uhalisia. Kama mke wangu alishindwa kulijua hili, lazima mimi nitalijua. Haiwezekani. Huyu mzee Mwadi namheshimu sana mtaani. Leo anafanya vitu vya kijinga kiasi hiki.
Kwanza sijui nirudi, sijui nifanyeje huyu mbwa. Kwanza nikirudi kwanza ataona kama nina shida, sijui nyumbani kwetu, sijui nifanyeje. Nifanyeje hapa? Na nikienda nyumbani sitakuwa ni aibu sana.
Au ngoja tu niende nitajulia huko huko mbele mbele. Nitaenda kumweleza babangu akataa, nitaondoka huko mbele mbele.
Kiukweli mzee, umenikwaza sana. Kitendo cha kuja ofisini na kuanza kunikoromea, yaani mambo yako ya nyumbani unaleta hadi ofisini, au kwa sababu unafahamiana na bosi unatumia nafasi hiyo kutunyanyasa. Mzee, we mwenyewe unafahamu Samsoni ni rafiki yangu mkubwa sana. Ungekuwa kuna tatizo ningekufuata nikakueleza.
Mr. Tom, hebu nikuulize swali moja. Hivi kwa akili ya kawaida, wewe unafikiri kwamba kati yako wewe na mimi ni nani ambaye ana uchungu sana na Samson? Hilo liko rahisi sana, mwenye uchungu ni mimi. Ndio maana napata hasira sana kuongea. Kwanza kabisa nikutake radhi kwa kuja na kukukoromea ofisini kwako kisheria, kwa kweli hiyo haiko haki. Lakini zaidi narudia tena kwamba ni uchungu ambao umenizidi. Hivi kwa masikio ya kawaida nikikwambia, unaweza ukaamini kabisa kwamba Samson amediriki kutake bad decision?
Unasemaje? Unataka kujiua?
Yeah. Samson amethubutu kujisacrifice himself.
Yaani baba, hili swala ina maana liko serious sana. Ina maana umeshindwa kukaa na Samsoni ukajua shida ni nini?
Kuna rafiki yake anaitwa Kiumbani, amekuja na kunithibitishia kabisa kwamba yeye ndiye amemuokoa. Alimkuta tayari amesharusha kamba kwenye tawi la mti na ameshaivaa shingoni. Kama angechelewa tungeongea mengine. Baada ya habari hizo, nikaamua kuitisha kikao, tukayaongea. Cha ajabu, Samsoni hakunibishia, ila la ziada alisimama kwa hasira na kufoka na kutufukuza kwamba tuondoke nyumbani kwake.
Baba, hem, ngoja kwanza. Hili jambo linaonekana liko serious sana. Sasa acha nifanye kitu, then nitakuletea majibu.
Sawa. Haya yote haya kama ni Mungu ameyasababisha, asante Mungu. Lakini kama ni mwanadamu ambaye anahusika kwa hili na anaangalia ninavyoteseka na mwanangu, basi atalipia. Atalipia kwa hili.
Kwa nini wale niliowapenda wameniumiza? Je, upendo ulikuwa ni ndoto tu au nilikuwa kipofu kwa ukweli? Leo najifunza kuishi na maumivu.
Mume wangu, hasa kwa nini umekuja kulala huko kwenye chumba cha wageni hali ya kuwa chumba chetu kipo eh? Hebu nyanyuka twende ukalale chumbani kwetu. Alafu mume wangu, hivi ni kitu gani hicho ambacho kipo moyoni mwako unashindwa kukisema eh? Hivi unajua kama wahenga walisema mficha maradhi kifo humuumbua?
Hivi ni lini, muda gani, siku ipi na saa ngapi wewe utatoka kabisa kwenye maisha yangu?
Nitatoka kwenye maisha yako? Sasa sikuelewi mume wangu. Alafu hivi kati yangu mimi na wewe, nani aliomuoa mwenzake? Nani alomtafuta mwenzake? Sio wewe na babako ndio mlikuja kunitafuta mimi, lengo ni wewe eh? Leo hii unasema mimi nitoke kwenye maisha yako. Lakini pia mume wangu, mimi nimefundwa kuolewa, sijafundwa kuachika. Na kama kuna tatizo lolote niambie basi, tuweke vitu sawa.
Hivi naomba nikuulize kitu. Utajisikiaje kama umemaliza kula alafu unaenda jikoni unakuta mpishi ambaye amepika chakula ulichotoka kula amechukua mwiko ukiwa na yale mabaki ya chakula ameubana kwa pani?
Nitajisikia vibaya sana.
Ah. Sasa ikitokea siku nyingine amekupikia chakula tena, utaweza kula chakula chake?
Nitakuwa na mashaka, Siwezi nikakila maana nishajua ni mchafu.
Kwa hiyo ina maana ukweli unaofahamu lakini unajizima data tu, si ndio?
Kama tatizo ni chakula, si ungesema tungeweka hata mfanyakazi? Na mbona mimi sije kuwekaga mwiko kwenye kwapa?
Hivi una akili gani mpaka unashindwa kujiongeza? Ninachomaanisha uchafu ulionao wewe ni zaidi hata huo uchafu wa kwapa.
Mazoea yana tabu, na mimi nimekuzoea we. Niumapo we tabibu, sitaji mwengine. Nikikosea nielewe, mimi
Mke wangu, hizi nyumba za kupanga zimeshanichosha, na tukiendelea kupanga sidhani kama tunaweza tukapiga hatua yoyote. Hivyo basi, kuna mchongo ambao nilikuwa nausikilizia, nadhani leo au kesho hizo fedha zinaweza zikawa zimekamilika. Nilitamani sana twende tukatafute kiwanja, mke wangu, ili mradi tuachane na haya masuala ya kupanga.
Ni sawa mume wangu, mimi nakusikiliza wewe tu, utakachoniambia hicho hicho nitafuata mume wangu. Najivunia kuwa na wewe mume wangu, na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia katika njia zetu mume wangu. Kila unapoenda Mungu akutangulie, akufungulie milango. Najivunia kuwa na mwanaume mwenye future kama wewe mume wangu, na tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu azidi kutuzidishia baraka na milango ifunguke zaidi ya hapa. Mungu akutangulie.
Asante mke wangu, na ndio maana huwa kila siku nasema nakupenda, namaanisha, na namshukuru Mungu kwa kunijalia mwanamke mwenye akili, fikra, mawazo chanya kwa ajili ya familia yake, na ninachomuomba Mungu tu asiweze kututenganisha mapema, maana kuna leo na kesho, na mimi natamani sana tukae hivi hivi mpaka tulee wajukuu pamoja. Kwa hiyo mke wangu, mimi natoka na ila shika hela, itakusaidia kwenye matumizi hapa nyumbani, na mimi ngoja nitoke nielekee kwenye mizunguko yangu ya kila siku. Baadaye mke wangu.
Asante mume wangu, Mwenyezi Mungu akuzidishie zaidi ya hapo ulipotoa. Kazi njema.
Sawa mke wangu, ubaki salama eh? I love you.
Aya, kazi njema.
niumapo we tabibu, sitaji mwengine. Nikikosea nielewe, mi binadamu, sio malaika. Mimi ni mkosefu, sijakamilika. Usiniache mwenyewe, usiniache mwenyewe, usiniache mwenyewe, usiniache mwenyewe.
Samson, kwa nini umepewa taarifa na babako kwamba unataka kujiua? Hivi una akili kweli wewe? Eh? Nakuuliza, una akili? Nimepewa taarifa na babako unataka kujiua. Kwa nini unataka kujiua?
Aliyekupa taarifa kwamba mimi nataka kujiua, kwa nini hajakwambia chanzo cha tatizo?
Kwa nini hajakuelezea kama mimi nataka kujiua kwa sababu gani? Au amejua kukuelezea tu kwamba nataka kujiua?
Samsoni, wewe ni msomi. Inabidi utumie akili, sio kutumia miemko. Kwa nini? Kwa nini lakini Samsoni? Wewe ni msomi, tena msomi mkubwa sana. Kwa nini? Napewa taarifa unataka kujiua.
Thomas, wewe ni rafiki yangu na wewe ni mfanyakazi mwenzangu. Naomba siku nyingine usije ukajaribu kurudia kitu ambacho umetaka kukifanya leo. Uwezi ukanifunga kamba za viatu vyangu ingali hujawahi kuvaa viatu ambavyo navivaa mimi. Tubaki kuwa marafiki, tubaki kuwa wafanyakazi, achana na mambo ya familia yangu. Unanielewa? Tena naomba upotee mbele ya macho yangu. Nimesema naomba upotee mbele ya macho yangu.
Moyo wangu umevunjika kimya kimya, na machozi yanadondoka bila sauti. Baba yangu, kwa nini umechukua furaha yangu? Kwa nini umechoma moyo wa mwanao? Nilidhani damu haiwezi kunisaliti, nilidhani upendo hauwezi kuniumiza, lakini